Naongea na wale ambao wanaamini kwamba mahusiano hayana kanuni, kwamba mahusiano yapo yapo tu, ni swala bahati, ni swala la miujiza, ni swala miujiza. Sasa wewe unataka uwe baba wa nani? Wewe unataka ukawe baba wa nani? Nyie ndo ambao mnaenda kuleta kizazi ambacho hakioni. Nyie ndo ambao mnaleta kizazi ambacho hakioni. Kwa nini? Kwa sababu utamfundisha nini mtoto wako wewe sasa hivi? Unasema mahusiano yapo hivi hivi bwana, ni swala maombi, maombi. Na uliambiwa ishi naye kwa akili. Ulichotakiwa uombe kwamba ni kwa akili gani? Ni kwa akili ipi? Ni kwa akili ya namna gani? Ni kwa akili ipi muumba wangu niweze kuijua ili niweze kuishi naye huyu kwa akili, ili akili nimfundishe kijana wangu, ili akili nimfundishe mtoto wangu. Lakini sasa hivi unakesha wapi? Unatumia nini ili ajisikie vipi? Ah, okay, sawa. Afurahi kwa namna gani? Ah, okay, ndo unafurahi na wewe. Ah, okay, sawa sawa. Faida gani unapata hapo? Ah, okay, juhudi, muda, vyote vinarudi. Okay, anatumia muda wako ovyo, na ndicho ambacho kinawatokea wanaume wengi, na ndio ambao wanaenda kuwa wazazi. Hii ni aibu sana kama wewe utaenda kumfundisha mtoto wako kauli hiyo kwamba mahusiano hayana formula. Wewe lazima ukawapoteze hao watoto wako, otherwise ngoja ukutane na darasa hili kwa miaka ijayo zaidi. Njoo darasani, maana ndio sehemu pekee ambayo utaenda kupata msingi wa maarifa wa kufundisha watoto wako kwamba mahusiano ni yana kanuni, yana kanuni, yana sheria, kwa sababu tunakutana watu tofauti tofauti, tunakutana watu wenye tabia tofauti tofauti, tunakutana watu wenye malezi tofauti tofauti. Sasa utakaribishaje watu ambao hujui wameishi vipi, hujui tabia zake ni zipi? Maki kama unachunguza tabia ni kanuni unazitumia. Maki ingekuwa itumii kanuni, wewe ungekaribisha tu, ungefungua mlango, njoo bwana, wewe ni mrembo, wewe njoo, wewe njoo, wewe njoo. Lakini unaangalia tabia fulani, maanake kuna kanuni zipo nyuma. Narudia tena, njoo darasani.
Maarifa.